Zaidi ya siku 4 sasa nimekuwa nikifanya kazi na benki ya NMB kwa nyanda za juu kusini kwa ajili ya kutoa elimu na kuweza kuchangia mada inayohusiana na masuala ya ujasiriamali kwa wateja wa NMB ambao ni wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali katika sekta nyingi. Nyanda za juu kusini zina vipengele vingi. Kuna ujasiriamali wa aina nyingi ambao unafanyika, ambao wajasiriamali ambao wapo na benki ya NMB ambayo inawahakikishia kwamba iko pamoja nayo, yani NMB karibu yao. Wanafanya ujasiriamali katika uvuvi, kilimo, ufugaji na mambo mengi tu yanayofanana na hayo. Leo kitu ambacho tumezungumzia ni kuhusiana na hali tete. Hali tete ni hali ambayo inatokea mahali au kwa mtu na kubadilisha utaratibu mzima. Tuna majanga mengi ambayo pia yanatokea katikati ya wajasiriamali wetu, lakini kwa sasa tumeongelea zaidi hali ambayo tumepitia kipindi cha miaka miwili iliyopita, Uviko 19, yani COVID-19 imeteteresha shughuli za kijasiriamali kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mimi pamoja na NMB tumeweza kufanya majadiliano kuweza kujua jinsi gani wajasiriamali wameweza kukabiliana na hali tete ambayo imetokea kipindi cha Uviko 19, mitaji yao ilikuwaje, lakini nini kimewakumba wao kama mtu mmoja mmoja, kwa sababu wote tunajua hali tete ikitokea kwa mtu kama mjasiriamali itamtikisa. Kwa hiyo msongo wa mawazo unakuwepo, lakini pia mauzo yanapungua. Nimeweza kutoa maelekezo jinsi gani unaweza ukakabiliana na hali tete ambayo inakukumba wakati wowote katika mtaji wako, hata kama utatetereka, wewe ni jinsi gani unatakiwa kusimama imara. Udhibiti kwanza hisia zako ili msongo wa mawazo usikutoe kwenye reli, kwa sababu msongo wa mawazo tunajua unaleta shida nyingi sana, lakini wewe kama mjasiriamali ni nini unafanya? Kwa hiyo tumejadili mambo mengi na wadau, na kwa sababu NMB iko karibu yako, NMB wanaendelea kukaa vizuri na wajasiriamali wa nyanda za juu kusini, wakiendelea kuwapa huduma bora na bora na bora zaidi kila siku.
Traton Chilongola ni meneja wa benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu. Leo hii tuko hapa Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya mkutano wa klabu ya wafanyabiashara ambao ni wateja wa benki ya NMB wanaotoka hapa Sumbawanga, lakini pia tunakwenda mpaka wale wanaotoka wilaya ya Nkasi na wale wanaotoka wilaya ya Kalambo na Laela, wote tuko nao hapa. Na tumeanza hii klabu ya biashara miaka mingi, isipokuwa tu hii miaka miwili kutokana na Uviko 19 tulisimama kidogo. Kwa hiyo mwaka huu tumeona tufanye tena, ndio tupo hapa leo. Na kinachotusukuma kuendesha hizi klabu ni kwa sababu sisi kama benki ya NMB tunataka tuwe karibu na wateja wetu wafanyabiashara. Na kwanza sisi tunawafundisha mambo mbalimbali yanayohusu benki ya NMB, tunawaeleza kuna mambo mengi mapya yanajitokeza kwenye benki, pengine wanahitaji kujulishwa, ambayo yanawasaidia kwenye shughuli zao za kibiashara. Lakini vile vile tunawakutanisha wao wenyewe kwa wenyewe, wanabadilishana mawazo. Lakini vile vile tunawaita wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, kwa mfano sekta za kodi, ardhi na kadhalika. Kwa hiyo kama wanakuwa na changamoto ambazo wangependa kuzipatiwa majibu, basi kupitia majukwaa hili wanaweza kupata hayo majibu. Wajasiriamali na wafanyabiashara kwa ujumla waje wafanye kazi na benki ya NMB, wafungue akaunti benki ya NMB, waombe mikopo benki ya NMB. Benki ya NMB iko kwa ajili ya mteja mkubwa kabisa, mteja wa kati na mteja mdogo, na hao wote tunawamudu na tuna masharti nafuu kwa kila mteja, na hiyo ndio sababu benki ya NMB ni benki kimbilio kwa kila mmoja.
Anaitwa Mr. Crispin Mwananyau, natokea Kalambo Matai mjini. Hizi taasisi za kifedha zinatusaidia sana, hususani haya masuala yaliyoleta wanasema benki ya kilimo. Benki ya kilimo kwa kweli imetusaidia sana, kwa sababu utakapokuwa umejiandaa kwenda kwamba unataka ulime zao fulani au ufanye biashara fulani kulingana na biashara unayohitaji, ukifika kwenye taasisi za kifedha wanatoa bila shida yoyote. Kwa kweli mimi nawapongeza sana, huduma hizi waziendeleze ili wananchi waweze kubadilisha maisha yao.
Fides Ndwasinde ni mkulima, ni mfugaji, lakini pia natoa huduma za Afya katika mkoa wa Rukwa. Za kifedha zina msaada mkubwa sana katika sekta nzima ya biashara, kwa sababu unaweza ukawa labda unahitaji kiasi fulani cha fedha kwa wakati mfupi. Kama watu wako vizuri, wale watoa huduma ile ya kibenki, unakuta unakusaidia, unaweza kuvuka katika kipato ulichonacho kaenda kipato cha juu. Lakini sana sana tungeomba wajipange katika kutusaidia, hasa hasa pia katika sekta ya kilimo. Kilimo tunaambiwa kwamba ndio uti wa mgongo, lakini jinsi tunavyoenenda na hizi sekta za kifedha, kama hawatabadilika bado utaendelea kuwa sio uti wa mgongo. Kwa hiyo tunaomba wabadilike kidogo, wawe wepesi katika utoaji wa hizo fedha za mikopo.